Odi. Odi. Za saizi kijana.
Umefuata nini?
Nimekuja katika himaya yangu. Hii ni himaya yangu, kwa muda wote naweza nikaizungukia.
Naomba acha kumsumbua ndugu yangu.
Wewe ni bwana mdogo tu. Kaa ukijua wewe ni nafsi. Na nafsi naweza nikaichukua nikaidhibiti nikaiweka hata hapa. Nikawa natembea nayo. Nataka nikwambie, mtu yoyote ambaye atasubutu kuingia katika himaya yangu lazima nifuatilie.
Sasa kama mimi ni nafsi, ukiendelea kumfuatilia ndugu yangu, nitakuonesha jinsi gani nafsi inafanya kazi.
Wewe ni mtoto mdogo tu. Yaani hata kama umeenda darasani umeenda kusoma, yaani hata certificate hujamaliza. Mimi nina masters, naenda kupiga PhD. Je, unaweza kupambana na mimi? Eh?
Haina shida. Endelea kumfuatilia ndugu yangu, tutakutana kazini.
Nitakuonesha kazi. Yaani unayayuka. Mimi naweza nikakurudisha hapo ulipokuwa umetoka hapa. Yaani ninapokutazama, yaani hivyo vitu ambavyo unavifanya ni vitu vya chekechea. Oh, eh? Haya, ila kwa sababu umeyatafuta utayapata majibu yake. Asante. Lakini hii ni himaya yangu na sitoweza kuiacha himaya yangu. Na kuheshimu. Nilikutengeneza kwa gharama yangu. Kijana. Za asubuhi.
Salama, nikusaidie nini?
Mimi naitwa Mzee Kibela.
Mzee mwenye nyumba. Shikamoo.
Malabo jambo.
Sijambo mzee wangu, samahani, unajua nilishia tu kutumia hela afu nilikuwa sijawajua sura yako, lakini nimefurahi sana kufahamu. Karibu ndani.
Wala usijali. Hata mimi pia nimefurahi sana kukufahamu. Hata mimi pia nilikuwa sikufahamu.
Naam mzee wangu.
Haina haja ya kukaribia ndani.
Naam.
Je, mazingira ya nyumba unaonaje?
Kiukweli mazingira ya nyumba mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimepata nyumba nzuri na nilikuwa nataka nyumba sehemu ambayo imetulia, na kwa kweli mzee una nyumba nzuri. Nashukuru sana kwa hilo. Nyumba iko fresh kabisa.
Umeipenda?
Nimeipenda sana.
Na hakuna matatizo yote kama ya umeme au maji?
Mzee wangu hilo tatizo hamna kabisa. Na hata kama lingekuwepo, kwa sababu na namba yako ningesha kwambia, na nafurahi leo nimeona sura yako, hata tukutana njiani tuweze tukapishana mzee wangu.
Hilo ni jambo jema sana lakini ukipata changamoto yoyote usisite kuniambia.
Ndiyo. Haina shida mzee wangu, leo limeisha, mimi nitakupigia kabisa simu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana. Kibela. Vipi mzee wangu, kwema?
Salama kabisa ni.
Basi shukrani, basi karibu mzee wangu, jisikie kwa nyumbani kabisa.
Asante.
Haina shida basi.
Nashukuru.
Haya mzee wangu.
Duniani kuna mambo. Hey, Mungu wangu wewe. Oya, kaka. Hey. Kaka, duniani kuna mambo ndugu yangu.
Bwana, umeona ukuta?
Yaani ndugu yangu, yaani bwana, yaani mimi sielewi. Yaani kile kitu ambacho ulikuwa unataka kuniambia sasa ndugu yangu, nimeanza kuamini. Yaani huwezi ukaamini, narudi nyumbani ndo kwenye mishemishe zangu kaka, na una chupa inaelea pale nyumbani. Na ile chupa mimi nimenunua maji kabisa, nimetoka mjini nimenunua maji. Sasa nifike pale ndani nifungue mlango nikaa nimeweka kibarazani. Sasa mimi naingia ndani kaka, nakuja hivi nje, chupa inaanza kuelea kaka. Sasa kumbe ndugu yangu unajua kabisa nyumba ina matatizo. Kwani uko unaongea huko hauko serious mwanangu? Yaani mwanangu kumbe ile nyumba kweli mwanangu ya kichawi. Yule mzee kweli kaka mchawi, nimeamini.
Hebu njoo kwanza ukae hapa.
Yaani mimi sirudi nyumbani ndugu yangu. Yaani mpaka nafika hapa mimi namshukuru tu Mungu yani. Oya. Mama.
Kaa bwana. Bado. Yaani ndio maana nilikuwa nacheka. Nilijua tu tayari.
Kaka vitu kweli vipo.
Nikwambie kitu ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu chupa kabisa naiona hivi juu, chupa inaelea ndugu yangu. Yaani ndugu yangu wewe naomba tu nishauri unanisaidiaje? Maana hapa nyumbani siwezi kurudi. Yaani siwezi tena kurudi nyumbani. Wewe nishauri tu yani.
Sio kama anacheka mazuri. Kuna wale wanaosema kuwa asiosikia la mkuu vunjika mguu, ila wewe umevunjika moyo. Sasa mimi nitakusaidia nini?
Ndugu yangu wewe kama una hebu usianze kama unanikejeli ndugu yangu. Wewe nishauri tu kitu nijue unanishauri kitu gani? Kwa sababu mpaka uliniambia ile nyumba ina mambo ya ajabu na maana najua. Na mimi leo ndo nimejiaminisha kwa macho yangu kabisa chupa inaelea juu kabisa hivi.
Mimi mara ngapi nilikwambia na hukuniamini? Leo hii kitu gani mimi wewe nitakwambia na utaniamini mimi hapa?
Kwa hili swala nililoiona ndugu yangu nipo lazi. Yaani nitaelewa tu kwa kweli. Na kwa uchawi huu. Chupa hivi juu kabisa inaelea hivi kabisa naiona kwa macho yangu.
Nisikilize ndugu yangu. Kuna mtaalamu ambao yupo namjua. Unaweza tukamuomba akusaidia na anaweza akakusaidia pia.
Sasa ndugu yangu kama mtaalamu yupo tunasubiri nini? Nipeleke sasa hivi mwanangu. Kwa sababu kaka ungeona nilivyoona mimi, hata hapa tusingekaa ndugu yangu. Sina time ya kurudi nyumbani. Naomba nipeleke hata sasa hivi ndugu yangu.
Nisikilize kwa makini. Huyo mtaalamu kwake kuruhusiwa kuingia kuanzia saa 12 jioni. Haruhusiwi mtu kwenda mchana, asubuhi wala usiku. Ila saa 12 jioni ukienda pale unamkuta.
Kaka. Basi yani wewe nganya tamaje ndugu yangu. Mimi nasubiri mpaka saa 12 jioni sirudi nyumbani.
Mganga Ngende. Mganga Ngende. Mganga Ngende.
Mnasemaje vijana? Mbona mmeingia kiholela katika kilinge changu? Afu mnaonekana ni wachafu nyinyi. Semeni matatizo yenu.
Yaani mimi matatizo yangu pale napokaa pale, yani kuna vitu vya ajabu ambavyo vinatokea, mara chupa zinapaa, mara sauti za ajabu watu wanalalamika. Kwa hiyo nilikuwa nataka msaada wako mkuu.
Mimi ndo mganga Ngende, kiboko ya wachawi, lakini hilo tatizo lako mimi siwezi kukusaidia. Hilo tatizo lako kuna nafsi yako ambayo ni pacha yako ndio ataweza kukusaidia.
Pacha yangu? Mbona mimi sina pacha, niko mwenyewe.
Una pacha wako, hiyo ni nafsi yako ambayo inakulinda sehemu yote ambayo unakwenda. Mtu yoyote ambaye anataka kufanyia kitu cha ajabu, hiyo uwe inakulinda, na hilo tatizo lako ndio itakutatulia.
Sasa mbona mimi kwenye familia yangu sijai kuambiwa kama nina pacha yangu?
Nenda kaulize familia yako, atakuelekeza vizuri.
Watakwambia
Sawa.
mnaweza kwenda, maana mganga Ngende huwa anapenda kupiga vitu vyangu. Mkichelewa nitapiga ngendembwe. Tokani! Nitakuja niwatie ngendembwe.
Mganga Ngende, Mganga Ngende, Mganga Ngende, asante sana.
Yaani sister, Zakia kabadilika sana. Yaani Zakia sasa hivi apokei simu zangu, namtumia message ajibu. Sasa unajua dada, bora mtu akwambie bwana mimi nimepata mtu, au labda kama kuna kosa mimi ambayo nimemfanyia. Ila namcheki apokee simu, natuma message ajibu, lakini leo asubuhi kanitumia message anaomba tuachane.
Kwanza nashukuru Mungu kwa hatua aliyofikia, kwa sababu hata ya mahusiano yenu nilikuwa hata sipo pamoja na nyinyi. Yaani nilikuwa nakubali basi kwa kuwa ni ndugu yangu. Ila sikia kakaangu, usikate tamaa. Maisha ndo haya haya. Wewe bado kijana, umri wako bado unaruhusu kutafuta mwanamke mwingine. Na nilikuwa nakujua toka tupo kule. Kwa hiyo ninachokuomba tu upambane na maisha yako, utakuja kumpata ambaye mnaendana naye. Mimi huyo Zakia sijui nani, nilikuwa hata simfagilii kwanza.
Yaani sister, wewe uelewi. Yaani kitu ambacho kinauma katika mahusiano, kwanza na mtu mmoja. Wewe mwenyewe unajua Zakia nimetoka naye wapi. Na hapa mpaka tulipofikia kweli mtu anakuja na kuambia tuachane bila kosa lolote. Apokee simu zangu na ananichanganya.
Wewe muache, kama kapata mtu mwingine utajuaje? Unang'ang'ania kitu utakuja kuliwa humu ndani, alafu unajua kumlalamikia sijui nani. Achana naye. Yeye uzuri ameshakwambia wewe muachane, wewe achana naye. Tafuta mtu mwingine. Wanawake si wamejaa kibao, kwani shida nini? Anakupa nini kwani?
Haya, yeye hajifai kaniacha. Mimi mwenyewe nataka nimkaushie hivyo hivyo afu nimuone siku ananitumia message au ananipigia.
Na kama amekutumia message amekuacha, sitaki nimuone tena humu ndani. Siku nikija tena nikimuona.
Hawezi kuja yeye kama kuniacha.
He, nimwachane hivyo hivyo.
Alafu samahani. Kuna kitu ambacho mimi nataka nikuulize leo. Sema naweza Zakia ndo akanichanganya changanya. Hivi sister, hivi mimi pacha yangu amekufaje?
Wewe umejuaje kama ulikuwa na pacha?
Hivi mlifikiri kila siku mtafanya itakuwa siri sister? Naomba usinifiche, wewe naomba uniambie.
Sikutegemea kama utaniuliza swali kama hili. Ila kiukweli Devi, nyie mlizaliwa mapacha. Ila katika hali ya kujifungua mama, bahati mbaya pacha yako akafariki. Na hii siri tulificha muda mrefu sana, hatukutaka kukwambia kwa sababu ingeweza kukuumiza. Kwa hiyo ndo maana tukakaa kimya hadi leo. Lakini nashangaa umejuaje hii siri.
Wakati ukifika nitakwambia.
Hebu niambie umejuaje juaje? Maana yani hamna mtu aliyekwambia wewe. Na katika kumbukumbu zangu sidhani kama ulikaa na mimi eti sehemu nikakwambia kitu kama hichi.
Hapa duniani sister hamna siri. Na hamna siri ya watu wawili kuanzia watatu, siri ni ya mtu mmoja tu. Ila nimefurahi kwa sababu umeniambia ukweli kwamba pacha yangu alifariki wakati anazaliwa. Kwa kuna vitu ambavyo mimi navifuatilia sister, nikivipata tu mwafaka wake mimi nitakwambia.
David, jiangalie sana. Hivi vitu vishapita. Kwa hiyo ninachokuomba tu fanya maisha yako, usifuatilie vitu vingine ambavyo vishapita na wakati.
Haina shida bwana sister, wewe maisha. Wewe sikia, njoo nikusindikize hapa. Karibu. Ah, mzee Kibera.
Niambie Mr. David.
Shikamoo.
Mwana jambo.
Karibu ndani.
Haina haja kuingia ndani.
Ah, karibia tu mzee wangu.
Haina haja.
Naam.
Najua ndani kuna baraka lakini haina haja.
Naam.
Siku nyingine nitaingia.
Haina shida mzee wangu. Naam.
Bwana, Ndugu yangu, unajua mwisho wa mwezi umefika.
Wewe bwana mzangu, samahani sana. Yaani kwanza milango nilisahau, yaani sikujua kama leo ni mwisho wa mwezi. Ah. Sawa, haina shida basi mimi naona sijui
Kabla ya yote, na nilikuwa nataka kukuuliza kitu.
na
Bado unataka kuendelea kukaa hapa au unataka kubadilisha mazingira? Kwa sababu kule wale wapangaji wangu wengine wale wamebadilisha mazingira kidogo, wameamua kusitisha mkataba wao.
mzee wangu mimi naona nikatanguliza kwanza samahani kwa kuchelewesha hela. Nini hapa hapa tunatuma tu kwenye simu au tuende tukatoe mzee wangu. Mimi siwezi kusitisha hapa, nyumba bado nzuri na naipenda mzee wangu.
Basi sawa, haina shida. Kwa kuwa namba yangu ya simu nayo, utanitumia kwenye namba yangu.
Ndio mzee wangu. Basi haina shida, hilo limeisha, mimi nitatuma.
Sawa, lakini kingine nisikufunge, yawezekana unaona aibu kwa sababu mimi niko hapa. Kama baadaye utapokuwa peke yako ukikaa ukifikiria, ukiona unataka kubadilisha mazingira, haina shida, utaniambia.
Hamna shida mzee wangu, nyumba mimi na enjoy. Yaani ningekuwa mzee wangu nisingekuficha, ningekwambia tu bwana 1 2 3.
Sawa.
Shukrani mzee wangu.
Bye.
Hivi nafikiri mimi sijamtambua, si ndio eh? Yaani anajikuta mjanja kabisa, ni siku yake huwezi kujidhania kabisa kama mzee ana mambo ya ajabu. Ah, kweli binadamu jamani. Yaani mzee kweli. Sasa mimi undani sitoki. Na Isa ajifanya mjanja na mimi nitamuonesha mimi ni nani. Cha uchawi tu yani wewe. Mtu kavaa kibaraka uchawi tu yani. Kumbe wavaa misuli wote wa ovyo tu.